Uko darasani.
Nani?
Eh?
Seven. Anaisha mzee na mama.
Twende. Action.
Nataka mnieleze kipi kimetokea.
Kuna lipi zaidi ya mwanao kwenda kututafutia eka eka huko kwa majirani?
Bado hamjaniambia. Mbona mnanizunguka zunguka tu? Kwa nini mnanizunguka zunguka?
Mzee, hapa amekuja binti Msumi. Anasema ameitwa mchawi.
Kibuko, nyamaza na wewe.
Mimi nakutetea.
Unamtetea nini? Unamtetea nini? Wallahi nyinyi watoto nyinyi mtapindishwa midomo. Yaani mtapindishwa midomo kwa ulopolopo wenu usiokuwa na kikomo. Yule atakupindisheni midomo. Atakupindisheni midomo wanangu nyinyi.
Ni kweli lakini wewe ni mzee Kikala kakimbia nyumba yake.
Hey.
Wanasema kuna bonge la joka ilitaka limmeze.
We. Tena shh.
Ndivyo wanavyosema lakini sio mimi.
Sikiliza.
Sio
Hayo unasema wewe. Hapa anasema nani kama sio wewe? Hapo unasema wewe.
Ndio tunayemsikia yeye anayasema. Yeye ndio msemaji.
Sasa nyinyi watu watatu nyinyi. Nyinyi watu vizabizabina msiyesikia. Sitaki mahusiano na nyumba ile. Sitaki kabisa kabisa mahusiano. Wale ni mara ngapi nimewakataza? Mbona hamtaki kunisikia mie? Mnataka nini? Nipige ngoma ndo msikie? Nyie watu. Eh? Hey. Hey.
Mume wangu. Majirani lakini hutaki tuzikane.
Mimi sitaki. Wale watu gani wale? Wale si waungwana. Wale washenzi tu wahuni. Tena waombe baba yao arudi salama huko Kigoma walikompeleka. Vinginevyo.
Lakini kweli maana wenyewe hawataki hata kuelezea hali ya baba yao, wanaficha.
Saa nyingine hata wao wenyewe hawajui chochote kinachoendelea. Hawajui. Hawajui kabisa. Ha! Bwana Kikala amepata hasara sana kwenye kizazi kile. Pale mtoa taarifa ni Chiku tu.
Na alikuja leo kabebelea mchele, sukari kama kawaida.
Yule mtoto Mungu atamjalia sana. Yule mtoto Mungu atambariki sana. Sijui nisemeje. Pamoja na vita anavyopigwa na wale ndugu zake, hasa yule kiwete yule, anampiga vita lakini anawasaidia. Ama kweli hawa watoto huwezi kujua ni nani atakusaidia kwa njia ipi. Ama kweli kabisa.